Wanazoea kuimba sana. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mpaka chini atawale, Bwana Yesu atawale. Ingia ingia we, ingia. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Clap for Jesus. We are with Jesus here today. We are preaching the gospel. Hallelujah. One day I was traveling to Mombasa. I was driving my car. And when I reached a place known as Mtito Andei, I fell asleep. Just imagine. Then you fell asleep and you're driving. Does it make sense? Then, after some hours, then I found myself in Nyali Beach, preaching the gospel. Hallelujah. You know who drove the vehicle? It is Jesus. Then from salvation to the driver. Hata hana license. Lakini unaambia waamini ya kwamba ati huyo jamaa alilala, alafu gari ikapelekwa na Yesu mpaka Nyali Beach ahubiri Injili. Pastor anakubali, anakuambia hivyo, aliota ati Yesu alimtokea, ati alikuwa gari yake anaenda Mombasa, Yesu akaendesha akamwambia, wewe pastor kaa uko kando, wacha mimi niendeshe gari. Yaani Yesu aliendesha gari yake mpaka, na wewe unaamini, unasema hallelujah, that is Holy Spirit. Hallelujah. Holy Spirit gani hiyo? Ni shetani nekoma. Kuna kitu kama nekoma, kuna Holy Spirit hapo. That is devil. Devil ndo alisema hiyo. Hakuna Holy Spirit ambaye anasema uongo. Sisi tuko tu pia tunakuwa na shughuli shughuli kidogo.
Naam, naona
Sasa tumeanza hapa jana. Sasa
naona unadanganya danganya watu sana.
tunaambia watu kweli ya kwamba watu wote watakufa, watarudi kwa Mungu. Huyu Mungu mmoja ndiye aliyeumba hao watu wote, awe Muislamu, asiwe Muislamu, awe nani, awe na kala gani, regardless of our tribes, regardless of our nations,
Kwa hivyo unafundisha watu, watu wakifa wanaenda kwa Mungu direct.
all of us, si ndio? Yes.
Ukifa tu hivyo unaenda mbinguni direct.
Yaani wewe ukifa utarudi kwa Mungu, unaenda akhera, yani unaenda maisha nyingine, akhera hiyo.
Hauendi mchangani.
Si mchanga, si ndio? Ndio hiyo, ndio hiyo maana yake.
Sasa unaenda kwa Mungu ama unaenda kwa mchanga?
Swali ni hii, wewe ulitoka wapi?
Nani?
Wewe mwanadamu ulizaliwa, kabla ya kuzaliwa wewe, mwanadamu wa kwanza aliumbwa na nini?
Mimi si nimezaliwa. Aliumbwa kutoka kwa mchanga.
Kwa mchanga. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa kutoka kwa nini?
Kwa mchanga.
Atarudi kwa nini?
Anarudi kwa mchanga.
Alafu kwa hiyo mchanga utafufuliwa ama hautafufuliwa?
Sasa unajua sijakuelewa wewe.
Haujanielewa eh?
Wewe unasema mtu akifa anaenda mbinguni. Na sisi tunajua mtu akifa tunazika.
Akizikwa baadaye kuna kufufuliwa ama hakuna?
Si hiyo ni siku ya kiyama.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni ufufuo. Kwa hivyo usiseme ya kwamba mtu akifa anaenda direct.
Kwani akifufuliwa anaenda wapi?
Sasa wale ambao wamekufa kama Kenyatta wako wapi sasa hivi?
Wako kwa mchanga.
Kwa hivyo wanangojea nini?
Siku ya mwisho kufufuliwa.
Kwa hivyo walipokufa kama Kenyatta wako wapi sasa hivi?
Wako kwa mchanga.
Basi.
Nani amekataa hiyo?
Kwa hivyo hiyo iko sawa. Kwa hivyo usiseme ya kwamba wanaenda direct mbinguni.
Nasikiza nikwambie. Wametoka kwa maisha ya dunia, wako kwa barza, maisha ya barza. Unaona? Hii wametoka kwa dunia, life of this world. Wameenda maisha nyingine.
Wamerudi kwa mchanga.
Sasa ndio nakwambia watu wanarudi. Kwa sababu gani? Walitoka kwa mchanga, watarudi kwa mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo mchanga Mungu amesema tumekuumbeni. Na katika hii mchanga tutakurudisheni. Na kutokana na hii mchanga tutawafufua tena muwe hai. Mlipo kwa yale mmefanya. Sasa tuko hapa kwa majadiliano. Mimi Muislamu naamini Mungu ni mmoja, naamini Yesu ni mtume, naamini Muhammad ni mtume, na mimi naamini ya kwamba nikiwa Muislamu ndio Mungu ataniingiza katika paradiso. Na wewe rafiki yangu,
Mimi naamini ya kwamba kumwamini Yesu peke yake ndio kuna uzima wa milele. 14:6 kitabu cha Yohana Injili.
hai somo.
Yesu akamwambia,
Jesus said to him,
mimi ndimi njia
I am the way
na kweli na uzima.
and the truth and the life.
Mtu haji kwa Baba ila
No one comes to the Father
kwa njia ya mimi.
except through me. Mpe mic.
Aya, mimi naamini hivyo. Naamini nikiamini Yesu tayari ameniahidi uzima wa milele. Tena anasema mtu hawezi kufika mbinguni asipofika kwake, lazima apitie kwake kwanza.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo naamini.
Naam, naamini ya Yesu.
Very good. Hiyo maneno ni ya nani? Mpatie hapo hapo. Anzia aya ya kwanza, anasema anakubali maneno ya Yesu. Sikia sasa.
Aya ya kwanza gani?
Hiyo hiyo ya 14 anzia 1 mpaka 6 hiyo.
Moja inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndio.
Mwamini Mungu na
Mungu. Niamini na mimi.
mniaminini na mimi.
Mpe mic. Mwalimu, nikumbushe jina, mimi Abdulrazak, nikumbushe jina nimesahau.
Anaitwa Tumeshare jina moja na wewe tu.
Isaac.
Isaac. Bwana Isaac, umesema unakubali kabisa maneno ya Yesu na unaamini Yesu ya kwamba utapata uzima milele kupitia kwa huyu Yesu.
Kabisa. Naam.
Sasa tukianzia aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini nani?
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Very good. Kwa hivyo Yesu anafundisha kwamba lazima watu wamwamini nani?
Ameongeza pia.
Wachana nini Kiswahili tunaelewa. Yesu anasema ya kwamba kwanza watu wamwamini nani?
Wamwamini Mungu, wamwamini pia Yesu.
Kisha wamwamini yeye. Very good. Kwa hivyo lazima kama unafuata mafundisho ya Yesu, lazima umwamini kwanza nani?
Wamwamini Mungu na wamwamini pia Yesu.
Wewe unamwamini Mungu?
Kabisa.
Huyo Mungu unamwamini?
Kabisa.
Very good. Sasa huyo Mungu ambaye unamwamini ametufundisha njia, akatuma manabii. Hiyo njia ambayo Mungu ametuma manabii naye akatufundisha, akasema ya kwamba lazima wewe ukifa ukufe kama Muislamu. Kama wewe hutakufa kama wewe si Muislamu, utaenda motoni. Unakubali hayo maneno?
Sasa hapa imesema ya kwamba tumwamini Mungu na tumwamini Yesu pia.
Kabisa.
Sasa wewe unamwamini Yesu? Unamwamini kama nani?
Mpe mic. That is the articles of faith in Islam. Arkanul Iman. Lazima Muislamu akubali Yesu kuwa ni nabii, kwa sababu hiyo ni nguzo ya imani katika Uislamu. Wakati wewe unafundishwa ukiamini, lazima ukubali Mungu ni mmoja, uwe Muislamu. Lazima ukubali kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu zote, Taurati, Injili na Zaburi na Qurani. Ya pili, lazima ukubali kuna malaika wa Mwenyezi Mungu. Na nne, lazima ukubali kuna manabii wa Mungu akiwemo Yesu. Unaona, ndio huo Muislamu. Huwezi kuwa Muislamu. You cannot be a Muslim if you don't believe Jesus as a messenger of God. You cannot be a Muslim or you cannot call yourself a Muslim if you don't believe Moses as a messenger of God. You cannot be a Muslim. You cannot say or you cannot call yourself a Muslim if you don't believe that Prophet Muhammad, peace be upon him, is a messenger of God, the last of the prophet. Sasa hiyo ni katika imani ya Kiislamu. Je, Muislamu unamwamini Yesu? That is the question that he has asked me. Fungua Qurani sasa. Mwalimu, mfunguzie Qurani 42:13.
Ngapi ngapi?
Anauliza kama tunaamini Yesu.
42:13.
Anauliza kama tunamwamini Yesu. Wuxuu weydiinayaa adiga Nabi Ciisa ma aaminsantahay? Aniga weydiinaya adaa muslime. Nabi Ciisa inaan aaminsan weydiinaya. Sidee muslim u noqon lahaa haddii Nabi Ciisa aan aaminsan aniga? How can I be a Muslim if I don't believe in Jesus Christ? It is impossible. I cannot be a Muslim if I don't believe in Jesus. For me to be a Muslim, I must believe Jesus as a messenger of God. Soma andiko mwalimu.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Yes.
Amekupeeni sheria ya dini ile ile aliyo musia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Ndio. Yes. Unaona Mwenyezi Mungu ametupatia sheria ya dini ile ile. Allah has ordained for us the same religion that he ordained for Abraham. Unaona? Nuhu. Endelea na andiko.
Naam.
Kwa hivyo ile dini Mungu ametupatia sheria yake ni ile ambayo alimfunulia Nuhu na Ibrahim na Yesu na Musa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafuata hiyo hiyo tu. Kwa hivyo you cannot be a Muslim if you don't believe in Jesus Christ. You can't. No Muslim is a Muslim if he does not believe in Jesus. Soma andiko mwalimu.
Inasema auzu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Tumekupeni sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
Ndio. Ndio mwalimu amefika, ndio hiyo sasa. Mwalimu anasema haya inasoma vizuri. Yaani tumekufunulia sheria ya dini ile ile ambayo alimuhusia Nuhu. Sisi tumepatia hiyo sheria. Na pia tulikufunulia wewe Nabii Muhammad. Hiyo sheria ambayo tumemfunulia Nuhu, wewe Muhammad tumekufunulia wewe. Endelea na andiko.
na tuliyohusia Ibrahimu na Musa
Na pia tumemuhusia Ibrahimu na Musa na Isa ambaye ni Yesu, kwamba
na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
hiyo mpatie maana. Sasa hiyo ndio imani yetu.
Haya.
Kwa hivyo dini yetu lazima tukubali ya Yesu, tukubali ya Musa, tukubali ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wengine na Nuhu na Abraham. Kwa hivyo huwezi kuwa Muislamu kama huamini Yesu. Ndio hiyo nimekuonyesha. Tunamwamini Yesu. Unasemaje?
Hebu nisomee kitabu cha Mathayo.
Kwanza kabla ya Mathayo hiyo umekubaliana na mimi kwa Qur'ani hiyo?
Si bado tuko hapo.
Ndio nasema kwanza umekubali hii ndio tuende kwa nyingine.
Ile imesema ya kwamba tumekupeni sheria ya dini ile ile ambayo alihusiwa Nabii Nuhu na Nabii Isa, lakini hiyo dini bado haijatajwa hapo.
Ya nani? Na nani mwingine? Ndio, ambaye kwani Waislamu ile kitabu wanafuata Qur'ani inataja dini gani? Iko dini nyingine?
Sasa unataka kusema ya kwamba dini ya Nabii Nuhu ilikuwa ni Uislamu na ya Adam
Si ni Uislamu tu, kuna dini nyingine? Hakuna dini nyingine. Dini ni moja tu.
ilikuwa Uislamu?
Watu wote Mungu amewaumba kwa njia moja peke yake. Kwa sababu Mungu ni ngapi?
Wameumbwa kwa dini moja.
Si ndio? Swali imani ya Mungu ni ngapi? Ni moja. Ukisoma Efeso 4:4, Mungu moja, imani moja. Basi hakuna imani nyingine. Imani ya Mungu ni moja.
Sasa
Hizi zingine si ya Mungu. Na tukatai dini ziko. Kuna Shintoism, kuna Hinduism, kuna Christianity, unaona kuna Judaism.
kwa hivyo nataka kusema ya kwamba dini ya kwanza ni Uislamu.
Kabisa.
Hebu nisaidie Qur'ani.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasikiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio.
Inaendelea na kusema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za sala, kisha ukaharamishwa kabisa. Sala ilikuwa asubuhi na jioni tu, kisha ikawa mara tano.
Ukianzia
Mpe
Sasa tuelewe anataka nini.
sasa, Qur'ani inatuambia ya kwamba ulevi ulikuwa mbele ya Uislamu,
Kabla ya Uislamu ulikuwa kabla. Sawa.
kabla ya Uislamu kuja. Kwa hivyo ulevi ulikuwa halali, si ndio?
Si umesoma na watu wote hiyo asking now.
Kwa hivyo kati ya Uislamu na ulevi nini ilitangulia?
You have it there. Ndugu yangu, ulevi ni matendo kama hiyo ya mwanadamu. Ya usigoja.
Sasa si tunasoma hapa.
Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anateremsha amri yake alikuwa akiteremsha pole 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 pole. Kabla amri ya sala ilikuwa bado, kwa hivyo ilikuwa zingine. Kwa hivyo kwa mfano kidogo sabato, lakini sisi umati Muhammad tunaambiwa sabato hakuna. Sasa hiyo mambo ya ulevi, wakati ule ulevi watu walikuwa wakikunywa nje ya sala, lakini ikifika kwa sala wanaambiwa wasikunywe ulevi. Sasa hii anauliza sheria katika dini 5:48, tumfundishe, mpatie mwalimu asome kidogo.
Kabla hujasoma hiyo, hapa hapa kidogo tu hapa imesema ya kwamba ulevi
Na kufundisha maelezo
ulikuwa mbele ya Uislamu.
kabla ya Uislamu.
Inamaanisha ulevi ulitangulia, Uislamu ukakuja nyuma.
Mpe mic, mpe mic, lazima uelewe sheria ya Mwenyezi Mungu 5:48, lazima uelewe anamaanisha nini.
Hapa bado hatujaelewana kwa hii haya.
Wakati huyo mwandishi anasema ulevi, watu walikuwa wakikunywa ulevi kabla, yani kabla ya kukuja aya ya kukataza ulevi, watu walikuwa wanakunywa. Aya ya kukataza hayo haijafika, Mungu hajateremsha. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kuteremsha sura ya 5 aya 90, Qur'ani ilikuwa Mwenyezi Mungu anateremsha kidogo kidogo, sheria kidogo kidogo kidogo, sio mara moja. Mara moja watu wangekubali kushika sheria hii, ingekuwa ngumu.
Jalia sheria yake na njia yake.
Kwa hivyo sheria ilikuwa tofauti. Sasa watu walikuwa wanakunywa pombe mbeleni kule. Sasa baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya nyingine, akamwambia sasa kama kukunywa pombe ni haramu, hata nje ya sala ni haramu. Qur'ani 5:90. Tumalize hiyo. Hiyo swali ishe, hizo swali nyingine. 5:90 Qur'ani.
Aya 590 Alikarimu inasema
Shida yake ni pombe. Ati pombe watu walikuwa wanakunywa mbele, shida yake sio ati ni dini. Ameshaelewa Uislamu ulikuwa mbele, lakini anasema ya kwamba pombe ulikuwa. Sasa si hata sasa watu wanakunywa tu na dini iko ama hakuna maana. Si dini iko.
iko
Alafu na wanakunywa tu.
bado wanatandika.
Sasa hiyo ni nini? Bado Qur'ani iko na bado watu wanakunywa pombe tu. Kwa hivyo hata mbeleni watu walikuwa wanakunywa tu. Mungu akakataza 5:90.
Mwalimu, si hata kanisani wanakunywa.
Aya ile ya divai ile wanasema hiyo ni damu ya Yesu. Kunywa hii ni damu ya Yesu. Pombe ni ndio inabadilika kuwa damu.
Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Ndio. Ulevi. Ndio. Ndio. Unaona je?
Basi jiepusheni navyo.
Kwa hivyo ni aya ilikuwa bado haijashuka. Huyu anatoa. Ile aya unazungumzia ilikuwa bado haijakuja aya kukataza watu kulewa kabisa. Watu walikuwa wanalewa mbeleni huko. Unaona? Wakaambiwa mkienda kwa sala msiende kama walevi. Sasa mtu akienda anasema Allahu Akbar, amelewa. Badala ya kusoma sura al-Fatiha anasoma Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ghairil maghdubi, anasahau. Sasa unaona anachanganya. Sasa akamwambia hapana, sasa ulevi ni mbaya, ikakuja aya nyingine. Kwa hivyo hiyo ni sheria. Sheria Mwenyezi Mungu alikuwa anateremsha kidogo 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 hivi. Sheria inakuja kidogo kidogo. Sasa tunachozungumzia, hatuzungumzii sheria ya dini. Tunazungumzia dini yenyewe kati ya Ukristo ama dini zingine zote. Dini ipi ilikuwa ya kwanza? Nikakwambia ni Uislamu ulikuwa ya kwanza. Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu. Nikatoa aya Qurani 42:13. Rudia mwalimu, tuko pale pale. Hatuwezi nje ya mada. Soma mwalimu.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Ndio. Ndio. Tumepewa sheria ya dini ile ile ambayo Mungu alimuhusia Nuhu na akamfunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya dini ile ile ya Nuhu na akamfunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea andika mwalimu.
Inaendelea na kusema na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Ndio. Mpe mic.
Anayo.
Hao manabii wote waliambiwa simamisha nini?
Wasimamishe dini.
Dini ambayo ni ngapi?
Dini moja.
Unajua hiyo dini ni gani?
Sasa kabla hatujafika hapo,
Kidogo kwanza. Hapo. Kidogo mwalimu bwana Isaac.
unajua swali langu nilikuwa nimeuliza lakini bado ni kama wananipiga kona hii.
Ni wewe unaenda nje.
Sasa ile haya yenye nilikuwa nimetoa hata hukujua muktadha wake, haujui kwa nini nilitoa.
Tulikuwa tunazungumzia dini. Umetoa maelezo.
Hiyo aya ya 2106 inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Maelezo, umesoma maelezo. Ulevi.
Sasa swali langu nauliza, ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Uislamu ikaja ukapiga marufuku?
Nimekwambia hivi, hatuzungumzii mambo ya wale kulevi. Tunazungumzia dini. Sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hata umma waliotangulia na umma Isa mpaka saa hii.
Sasa tuko kwa hiyo mada tu ili mimi nielewe kweli na uprove kweli ya kwamba Uislamu ni dini iliyotangulia aliyokuwa nayo Adam.
Ngoja. Ngoja kidogo. Ndio.
Sasa ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Uislamu kaja baadaye?
Mpe mic. Hoja yake sasa ni ulevi. Ameelewa. Sasa anasema ni kina nani hao wanaelewa. Hata saa hizi kuna watu wanaelewa jamani.
Si saa hii hatuzungumzii saa hii.
Sasa hata saa hizi watu wanalewa. Hata kabla ya Uislamu kama watu walikuwa wanalewa.
Kiswahili yake hata nielewe, haelewi kabisa.
Saa hii watu wanalewa. Mwalimu, tunarudia tena. Yeye ameshaelewa, lakini anakwepa, hataki kuonesha dini yake. Amezungumzia mambo ya ulevi. Anauliza ni kina nani? 3:45 Qur'an, 3:43 Qur'an mwalimu.
3
4:43.
aya 4:43.
Ametoa haya maelezo yake ya kwamba watu walikuwa wanakunywa pombe kabla ya Uislamu. Nikamwambia hata sasa hivi watu wanakunywa tu na Uislamu huko. Kwa hivyo sheria ile ya kukataza watu pombe, Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajateremsha aya ya kukataza watu pombe. Mungu alikuwa akiteremsha aya kidogo kidogo. Sheria ilikuwa watu walikuwa wakichukua kidogo kidogo kidogo. Nikamtolea mwalimu, sisi tumesoma 5:90 Qur'an sasa hapa.
Naam, tumesoma.
Ninarudia tena, anajifanya hajasikia. Soma Qur'ani ile 43.
Walioko nje wamesikia. Inasema enyi mlioamini msikaribie sala hali mmelewa.
43. Enyi mlioamini. Mpe mic sasa.
Anayo.
Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini wasikaribie sala wale wamelini.
Ni kama hatuelewani.
Ngoja. Aisha.
Kabla hii aya ishuke, kabla ishuke, ile ya kwanza ilisema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ati aya.
Naam, ile ya kwanza 2106 maelezo yake.
Aya gani imesema hivi? Soma. Umesema aya, soma maelezo. Soma aya, soma aya mwalimu. Ukisema ni aya tukubaliane.
Kwa hivyo hautaki maelezo?
Nauliza hivi, mimi hicho ambaye nakufundisha ni maelezo ama ni aya? Aya ni
Sasa mimi nilikuwa nimetoa kwa maelezo. Je, kabla hatujaendelea, unakubaliana hayo maelezo ama unakataa?
maelezo ni maneno ya nani?
Maelezo si ni ya mwandishi wenye aliandika Qur'an?
Oh, very good. Sasa nakuuliza, kati ya mwandishi na mimi na wewe na Mungu, nani anajua ukweli?
Kwani wanapiga maulama?
Isaac, jibu swali. Kati ya mimi na wewe na huyo mwandishi na Mungu, nani anajua ukweli?
Si huyo mwandishi ameandika kweli yenye alitoa kwa Mungu.
Na ndio mimi naye nimezungumzia maneno ya nani hapo? Hiyo aya nimekutolea.
Sasa wewe umetoa bado ni ya mwandishi ule, na mimi pia nimetoa maelezo ya mwandishi.
Kwa mic. Hebu Waislamu tuna mkono juu, huyu anabishana kwa Waislamu.
Yaani mwalimu, ungemfundisha tu kwamba kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutimilizwa, sio kwamba Uislamu ulikuwa haupo, ulikuwepo.
Tumemweleza. Watu walikuwa wanakunywa. Uislamu ulikuwa lakini sheria ndio nimemwambia. Kila umma walipewa sheria nyingi, sheria yake nimemtolea. Soma andiko mwalimu,
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Ndio.
Inasema hivi aya inaendelea na kusema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za sala, kisha ukaharamishwa.
Ehe. Ehe. Mungu akakataza 5:90.
Mwalimu, si hata kanisani wanakunywa.
Aya ile ya divai ile wanasema hiyo ni damu ya Yesu. Kunywa hii ni damu ya Yesu. Pombe ni inabadilika kuwa damu.
Inasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ulevi Ehe. Ndio. Ndio. Unaona je?
Basi jiepusheni navyo.
Kwa hivyo ni aya ilikuwa bado haijashuka. Huyu anatoa ile aya unazungumzia ilikuwa bado haijakuja aya kukataza watu kulewa kabisa. Watu walikuwa wanalewa mbeleni huko. Unaona, wakaambiwa mkienda kwa sala msiende kama walevi. Sasa mtu akienda anasema Allahu Akbar na amelewa, badala ya kusoma sura al-Fatiha anasoma Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ghairil maghdubi, anasahau. Sasa unaona anachanganya. Sasa akaambia hapana, sasa ulevi ni mbaya, ikakuja aya nyingine. Kwa hivyo hiyo ni sheria. Sheria Mwenyezi Mungu alikuwa anateremsha kidogo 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 hivi. Sheria inakuja kidogo kidogo. Sasa tunachozungumzia, hatuzungumzii sheria ya dini. Tunazungumzia dini yenyewe kati ya Ukristo ama dini zingine zote. Dini ipi ilikuwa ya kwanza? Nikakwambia ni Uislamu ulikuwa ya kwanza. Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu. Nikatoa aya Qurani 42:13. Rudia mwalimu, tuko pale pale. Hatuwezi nje ya mada. Hatuko mambo ya ulevi sisi.
42.
13.
42:13 Alikarimu inasema
Waache kabla ya Uislamu, hata sasa hivi watu wanakunywa na Uislamu uko. Kwa hivyo hatuzungumzii ulevi sisi. Tunazungumzia dini, ndio.
Inasema
Even now people are drunk, some are drinking alcohol. And they call themselves religious people. But they are drinking alcohol, but they call themselves religious people.
yani
They call themselves like that. A Christian can drink alcohol, a Muslim can drink alcohol. Because they call themselves religious people. Wanajiita hao ni watu wa dini. Kwa hivyo kuna kujiita na kuna kufuata. Sisi tunazungumzia wale wanaofuata kitabu. Soma mwalimu.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Ndio. Ehe. Ndio. Tumepewa sheria ya dini ile ile ambayo Mungu alimuhusia Nuhu na akamfunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya dini ile ile ya Nuhu na akamfunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea andiko mwalimu.
Inaendelea na kusema na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe mic.
Anayo
Hao manabii wote waliambiwa simamisha nini?
Wasimamishe dini.
Dini ambayo ni ngapi?
Dini moja.
Unajua hiyo dini ni gani?
Sasa kabla hatujafika hapo, kwa ile unajua swali langu nilikuwa nimeuliza, lakini bado ni kama wananipiga kona hii.
Kidogo kwanza. Hapo. Kidogo mwalimu bwana Isaac. Ni wewe unaenda nje.
Sasa ile haya yenye nilikuwa nimetoa hata hukujua muktadha wake, haujui kwa nini nilitoa hiyo aya ya 2106 inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Tulikuwa tunazungumzia dini. Ehe. Umetoa maelezo. Maelezo, umesoma maelezo. Ulevi.
Sasa swali langu nauliza, ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Uislamu ikaja wakapiga marufuku?
Nimekwambia hivi, hatuzungumzii mambo ya wale kulevi. Tunazungumzia dini. Sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hata umma waliotangulia na umma Isa mpaka saa hii.
Sasa tuko kwa hiyo mada tu ili mimi nielewe kweli na uprove kweli ya kwamba Uislamu ni dini iliyotangulia aliyokuwa nayo Adam.
Ngoja ngoja kidogo. Ehe. Ndio.
Sasa ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Uislamu kaja baadaye?
Mpe maiki. Hoja yake sasa ni ulevi. Ameelewa. Sasa anasema ni kina nani hao wanaelewa. Hata saa hizi kuna watu wanalewa jamani.
Si saa hii hatuzungumzii saa hii.
Sasa hata saa hizi watu wanalewa. Hata kabla ya Uislamu kama watu walikuwa wanalewa.
Kiswahili yake hata nielewe, haelewi kabisa.
Saa hii watu wanalewa. Mwalimu, tunarudia tena. Yeye ameshaelewa, lakini anakwepa, hataki kuonesha dini yake. Amezungumzia mambo ya ulevi. Anauliza ni kina nani? 3:45 Qur'an, 3:43 Qur'an mwalimu.
3
4:43.
aya 4:43.
Ametoa haya maelezo yake ya kwamba watu walikuwa wanakunywa pombe kabla ya Uislamu. Nikamwambia hata sasa hivi watu wanakunywa tu na Uislamu huko. Kwa hivyo sheria ile ya kukataza watu pombe, Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajateremsha aya ya kukataza watu pombe. Mungu alikuwa akiteremsha aya kidogo kidogo. Sheria ilikuwa watu walikuwa wakichukua kidogo kidogo kidogo. Nikamtolea mwalimu, sisi tumesoma 5:90 Qur'an sasa hapa.
Naam, tumesoma.
Ninarudia tena, anajifanya hajasikia. Soma Qur'ani 4:43.
Walioko nje wamesikia.
43.
Inasema Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa.
Enyi mlioamini. Mpe mic sasa.
Anaye.
Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini wasikaribie sala wale wamenini?
Ni kama hatuelewani.
Ngoja. Sasa.
Kabla hii aya ishuke, kabla ishuke, ile ya kwanza ilisema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ati aya.
Naam, ile ya kwanza 2106 maelezo yake.
Aya gani imesema hivi? Soma. Umesema aya, soma maelezo. Soma aya, soma aya mwalimu. Ukisema ni aya tukubaliane.
Kwa hivyo hautaki maelezo?
Nauliza hivi, mimi hicho ambaye nakufundisha ni maelezo ama ni aya? Aya ni
Sasa mimi nilikuwa nimetoa kwa maelezo. Je, kabla hatujaendelea, unakubaliana hayo maelezo ama unakataa?
maelezo ni maneno ya nani?
Maelezo si ni ya mwandishi mwenye aliandika Qur'an?
Oh, very good. Sasa nakuuliza, kati ya mwandishi na mimi na wewe na Mungu, nani anajua ukweli?
Kwani wanapiga maulama?
Isaac, jibu swali. Kati ya mimi na wewe na huyo mwandishi na Mungu, nani anajua ukweli?
Si huyo mwandishi ameandika kweli yenye alitoa kwa Mungu.
Na ndio mimi naye nimezungumzia maneno ya nani hapo? Hiyo aya nimekutolea.
Sasa wewe umetoa bado ni ya mwandishi ule, na mimi pia nimetoa maelezo ya mwandishi.
Kwa mic. Hebu Waislamu tuna mkono juu, huyu anabishana kwa Waislamu.
Yaani mwalimu, ungemfundisha tu kwamba kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutimilizwa, sio kwamba Uislamu ulikuwa haupo, ulikuwepo.
Nimemweleza. Watu walikuwa wanakunywa. Uislamu ulikuwa lakini sheria ndio nimemwambia. Kila umma walipewa sheria nyingi, sheria yake.